Karibu Tuzo Online.
Asante kwako wewe ambaye bado unaendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Tunafahamu hivi sasa kila timu ambayo ipo Tanzania, lakini pia na zile ambazo zipo kimataifa, basi zinahangaikia kwenye masuala ya usajili, na Tanzania pia ni moja kati ya maeneo ambayo klabu zinakwenda huku na kule kutafuta wachezaji ambao watazitumikia timu zao. Zipo timu nyingi kwa Tanzania, lakini Simba ni moja kati ya timu ambayo pia inajiandaa kwa ajili ya mashindano ya klabu bingwa Afrika, bila kusahau ligi kuu Tanzania bara, NBC Premier League, lakini pia na kombe la shirikisho la Azam. Na hivi sasa watu wanasubiri kuona usajili gani ambao utaweza kufanywa kwa ajili ya maandalizi ya hizo mashindano ambayo nimeweza kukutajia. Sasa Ahmed Ally ambaye huyu ni meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, kupitia ukurasa wake wa Instagram muda si mrefu ameandika waraka na kusema kwamba kesho ni siku ya kitaifa ya kutambulisha mchezaji mkubwa. Anasema tunasimamisha dunia, mchezaji wa kombe la dunia la Qatar tupo naye hapa Msimbazi. Wazungu wanamsubiri kwenye airport zao wamsaini, lakini tumemshusha airport ya Mwalimu Nyerere. Muombe Mungu akuamshe salama ili uwe miongoni mwa binadamu wanaokwenda kushuhudia historia. Natamani niwaambie ni nani, ila nanyi mpate raha kama ninayopata mimi hapa. Hatuna mbambamba. Hayo ni maneno ya Ahmed Ally. Unaweza kutuambia kwenye comment section hapo chini, wewe unadhani ni mchezaji gani ambaye kesho klabu ya Simba wanaweza wakamtambulisha? Tuambie.